Na mtazamaji, karibu tena katika Mchipuko wa K24. Hapa tunakupatia matokeo moja kwa moja kadri yanavyochipuka. Kando na hayo basi, mazungumzo kabambe ndani ya studio, na kama ndio mwanzo basi unajiunga nasi, upo nami Busara Naman Rose Wahome katika meza ya lugha ishara, na mgeni wangu ndani ya studio ni Professor George Wajackoyah ambaye ni kinara wa chama cha Roots. Basi bila shaka tunaendelea na mazungumzo tukiangazia tu hali ya siasa humu nchini. Na Profesa, kabla tuelekee mapumzikoni, tulikuwa tunazungumzia swala zima la Azimio na mahakama kutangaza kwamba Azimio ndio muungano ambao una wabunge wengi katika bunge la taifa. Na Kalonzo Musyoka ambaye ni kinara wa Wiper alikuwa yazungumza akisema kwamba kuna mkutano ambao utawaleta pamoja viongozi wa Azimio pamoja na wabunge kupanga mikakati ikizingatiwa uamuzi huu wa mahakama. Pengine chama cha Roots kinahudhuria, na najua kwamba ndani ya Azimio kuna mvutano. Tunaulizana, je, hii serikali ya broad based government ya Rais William Ruto, Azimio iko ndani ya serikali Kenya Kwanza ama iko huku kwengine?
Kwanza mimi sina authority ya kuongea juu ya Azimio. Mimi ni rafiki wa Azimio, lakini sikuwa na agreement yoyote na Azimio.
Kwa hivyo wewe si moja ya chama tanzu ndani ya Azimio?
Ya pili, hapana, hapana. Ya pili, baba alinipigia simu jana kuniuliza, kuniambia lazima ni attend hiyo mkutano ya Wednesday, na nikasema nitaenda, na hata leo nimeongea na Mheshimiwa Kalonzo, kasema basi tutakutana ndio tuone kutakuwa namna gani. Kwa hivyo huo mkutano huko na tutahudhuria na tutajadiliana tuone ni kitu gani.
Naam, na tukizungumzia Kalonzo, jana katika taarifa za habari kama umeona, kinara huyo wa Wiper amemkosoa sana Rais William Ruto kwa lile tangazo lake alipokuwa katika ziara kule mashariki, kaskazini mashariki mwa taifa, akiwa kule Wajir, akisema kwamba Wakenya wanaoishi mipakani watakuwa tena wafanyiwe uchunguzi kabla ya kupewa vitambulisho, akisema kwamba mchakato huo unakuwa mrefu wa kuchokesha, kwa hivyo anataka kurahisisha mambo. Nakumbuka kwamba hiyo ilikuwa sera ambayo imetumika kwa miaka mingi. Ningependa kusikia hisia zako kuhusiana na hilo.
Najua mimi namuunga Kalonzo mkono, maanake Kalonzo ni mwanasheria kama mimi na alikuwa anaongea kulingana na katiba ya nchi hii. Lakini ukiona yale Rais Ruto anafanya ni kama anataka kuprepare kurig elections. Maanake kila nchi lazima you observe immigration regulations. Mimi mwenyewe ni immigration law expert na degree tatu. Moja ni Masters of Law in Immigration kutoka University of London, School of Oriental and African Studies na mambo ya refugees. Ya pili ni kutoka University of Baltimore in the United States, na ya tatu nimemaliza PhD kwa mambo ya immigration. Kwa hivyo mtu akianza kuongea mambo ya immigration kiholela namna hivyo, inamaanisha kwamba Ruto is preparing to rig the election. Na kama anataka kuvunja sheria, basi sisi tutasema vipi? Tutasema Wakenya ambao wako Uganda, Waganda ambao wako mpakani, wale Waluhya ambao wako mpaka wa Kenya na Uganda, wale Wajaluo ambao wako kwa mpaka wa Karamoja pia waingie. Maanake sasa yeye anataka sheria ivunjwe, wacha sheria ivunjwe basi. Maanake ikiwa lengo lake ni kuleta Wasomali kutoka Somali wajiandikishe ndio wampigie kura, hiyo ni kinyume cha sheria, hatutakubali, tutasimama na sheria. Lakini ikiwa anafungua mpaka, basi afungue mpaka yote, alafu tumpeleke kotini, because that is a violation of human rights. Ukimwona Donald Trump, Trump amewin election kwa kadi ya wale wageni ambao wanaingia Marekani, ambao amewataja kwa njia fulani, wanakuja wanachukua uchumi wa nchi, wanatatiza watu. Mimi sichukue mlengo huo. Human rights have a right to live. As a refugee, as an international law and refugee law, any person who crosses a border seeking refuge is fine. Lakini yeye naye anaenda Northeastern kuambia watu ati sasa muandikia, muje mjiandikishe. I think we don't need an election if that's what Ruto is trying to do. Please, Mheshimiwa Ruto, nakwambia tu kwamba you try that, then you leave this country in shambles. Kenya Somalis are legitimate, wanaweza kuishi hapa, lakini ukienda pale kuambia Wasomali kutoka kule kwingine wakuje wajiandikishe kwa vitambulisho, alafu ndio tukuwe na Greater Somalia wataingia, Djibouti wataingia, Somaliland wataingia, na census inasema nini? Kwa hivyo awache hiyo mambo yake hiyo, na kama ni mwanaume enough, I'm running for president, wacha tukutane kiwanjani, tusimame kiholela. Lakini akitaka kuanza hii introduction ya mambo ya wizi, basi sisi pia tuko na akili zetu, hatakaa tukiujinga hivi.
Naam.
Si, mimi unafikia mimi ni mjinga? Naweza kuniona nimekaa hivi, lakini I'm not a stupid man.
Naam, ukizungumzia ujinga, pengine rais katika hiyo ziara Kuna siku alizungumza kwa lugha ambayo maneno makali kama hayo maneno ambayo umeyataja hivi sasa, ambao sisi kama Wakenya hatuyafurahii. Maanake hata ukiangalia ground haikubaliani na semi kama hizo. Pengine unaweza semaje kuhusiana na hilo? Na si mara ya kwanza, si yeye peke yake, kuna viongozi wengi, maafisa wakuu serikalini ambao kidogo wanaonekana kutumia semi ambazo si za kuzingatia maadili dhidi ya Wakenya ambao ni wapiga kura, ambao wao ndio waliowaweka viongozi hao katika nyadhifa ambazo wanashikilia.
Wameanza vitisho, nasikia wengine wakiongea kwa lugha zao, wakizungumza vile watakuwa, wasema huyu ni mtu yetu. Tunasikia kama Wakenya wengine, lakini hizo ni vitisho baridi, ni zile vitisho za vuvuzela. Ni kama wanaongea kama wajukuu wa mashetani, wanafikiria kwamba wanaturudisha enzi za Moi. Wakati wa Moi ndio kulikuwa na sheria ya kusema ya kwamba mtu akifanya mambo mabaya anashikwa bila kupelekwa kotini, lakini saa hizi tuko na sheria. Na ukiwaona hao wote, wacha nikuelezee tu, sisi wengine tuko na uwezo wa kufikia Trump directly, sio ati indirectly. Ingawa sio vizuri sana mimi niwe nikiongea hivi because Kenya is not an extension of the United States, but we shall have no option to reach out to Trump. Kama yeye ndiye atakuja kunyorosha wapuzi hawa ni sawa, because tumechoka. Sasa wamejua kwamba watashindwa, wamejua kwamba sasa nchi imeenda kuteketezwa, wanataka wachome nchi ndio wakitoka wakimbie vile Mobutu alienda waende. Kusema ukweli, saa hizi kura ikitolewa saa hizi mimi nitamshinda Ruto asubuhi, because mimi nimesimama naye na sisemi kwa maana niko hapa, lakini akubali Wakenya waendeshe mikakati yao, akubali Gen Z wajiandikishe kura. Hii mambo ya kuombaomba na kukimbia kimbia hapa na pale, we are no longer watu wa kutishwa, hatutishwi.
Naam, umezungumzia swala zima hilo la kujitosa katika kinyang'anyiro cha urais. Najua kwamba ulishatangaza kwamba rasmi kwamba utawania, lakini ukweli ni kwamba pia naona kinyang'anyiro kinazidi kupamba moto juu kwa sababu kila uchao tunaona wengine wanajitokeza. Unapata Kalonzo pia anasema yeye ndio bora kabisa kumrithi. Unapata kwamba huenda kuna vidokezo kwamba huenda aliyekuwa jaji mkuu ambaye ni Maraga huenda akawania, hajathibitishwa bado, huenda akawania. Kuna Matiang'i, kuna viongozi wengi ambao wamejitokeza. Unaonaje hiki kinyang'anyiro cha mwaka 2007 kinazidi kupamba moto? Unaona kutakuwa na ushindani mkali?
Nataka watu wawe hata 2,000. 2022 tulikuwa 54, tulibaki wanne. Ruto alikuwa wa kwanza ndio, na unajua Ruto alikuwa waziri, alikuwa MP, alikuwa deputy president. Raila alikuwa hapo, Raila alikuwa prime minister na pia baba yake alikuwa vice president, na mimi nikaja hapo. Mimi sikuwa hata MCA, hata sijabadilisha my sexuality kuwa women rep, sijawahi kuwa women rep, and I don't have any intention of transforming my sexual gender into something because I'm not gay. And I was able to be number 3. So I welcome all of them. Wacha waje wengi, ndio itakuwa, ndio nita walk away in peace. Na kwanza Mheshimiwa Kalonzo is a very nice man. I've sat with him in Azimio. He's a gentleman in his own right. Hana chuki na mtu yoyote. I like Kalonzo. Ukiona Gachagua, Gachagua ndio huyo amejitokezea, lakini ako na huzuni na hasira.
Profesa, swala zima la aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua jana usiku katika runinga jirani pale alikuwa anazungumza mipango yake na akasema kwamba gari analo, akizungumzia chama, akisema kwamba hatazungumzia muundo na rangi, lakini kila kitu kiko tayari anapojiandaa, ama hatujui ni yeye ama kuna mtu, lakini wanajiandaa kwa ujumla kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Alikuwa anazungumzia hilo, tukiona kwamba wawaniaji ni wengi, inamaanisha basi kinyang'anyiro kitakuwa kitashika moto.
Ndio, unajua Wakenya wako na huru ya kupiga kura, kusimama kura na kuwa rais. Na ikiwa Gachagua anataka hiyo ni sawa, yeye ni Mkenya. Lakini angelianza mapema. Manake credibility issue, mimi personally niko na credibility issue na Gachagua kulingana na yale matamshi alikuwa akitamka wakati wa maandamano ya Azimio, kulingana na vile alikuwa anatoa amri za asubuhi, akiambia rais ya kwamba we nenda mahali unaenda, niko in charge, kila kitu itakuwa sawa. Nakumbuka yale marisasi tulipigwa mengi, watoto walikufa wengi, watu walikufa wengi, majenisisi walikufa wengi. Kama ningelikuwa Gachagua, jambo la muhimu ambalo ningeanza nalo Ni kuwaelezea Wakenya ni kitu gani kilifanyika wakati huo. Manake kama hataelezea Wakenya ni kitu gani kilifanyika, believe you me, Gachagua is a customer of ICC. Yeye pamoja na Ruto watashtakiwa kwa yale mauaji ya kwanza. Ile kitu angetuambia kabla hajaenda kule anaenda saa hii ni hivi. Yeye angesema vile alisema juzi ya kwamba mimi nilipewa amri na rais, nikaamrisha askari kufyatua marisasi na kuwaua watu. Wale ambao walikufa walikuwa wanawake wangapi, wanaume wangapi na watoto wangapi, miili yao ilipelekwa wapi, na aombe serikali for reparation, na wale ambao hawajapatikana atuelezee wako wapi. Baadaye aombe msamaha ya kijumla kwa Wakenya wote including myself, ya kusema kwamba pole, yaliyofanyika yalifanyika wakati huo, Wakenya mnisamehe. Lakini kungojea kuchujwa, na hata pia nayo niko na problem na hiyo kuchujwa kwake, hakukuwa halali. Ngojea kuchujwa ndio sasa aje aanze mambo haya yote, pia ni sawa, lakini tunaona connotation ya kikabila. Anasema mountain, mountain, mountain. Akitaka secession aseme, maanake katiba inaruhusu mazungumzo ya secession. Ikiwa kuna pande moja ya Kenya ambayo inataka kujitenga na Wakenya wengine, the preamble of the constitution inasema we the people. Ikiwa wanataka their own country ni sawa. Angesema kwamba tuko na gari litaanza na litaanza kwa Wakenya wote, sio kila wakati mguza mlima, mlima, usiguze mlima, usiguze mlima. Hata sisi wengi wetu tulikatazwa kwenda huko wakati alikuwa akiuliza mapadri kule Meru na machifu kusema kwamba watu kama Wajackoyah wanabeba sufuria wasikuja hapa. Watu wanasimama wanapiga afante, tutatimiza hiyo. Mimi niko na problem na huyu jamaa.
Kwa hivyo kwa maoni yako unahisi kwamba yeye si bora kusimamia ama kuwania urais?
He's not bona fide. Yes, hata ania, jambo la kwanza ni hawezi kusimama urais because he has already been impeached. But I don't hate him. Ile kitu ningependa kusema ni hii. Ningetaka twende tukae chini na yeye. I will call him, I will reach out. Tukae chini na yeye, hata kama ni wa Munyoro ama wapi ama Indangalasia, nimwelezee mimi mwenyewe, nimwambie mheshimiwa, ingawa unafanya what you are doing, but are you really doing it genuinely?
Na je, akiendorse mtu?
Akiendorse mtu ni sawa, maanake hiyo ni haki yake, lakini asitumie mlima. Maanake sasa akitumia mlima na watu wa bonde la ufa wakianza pia waseme sisi tuko na Ruto, na huko Western watu waseme tuko na Wajackoyah, na kule Nyanza watu waseme tuko na Raila, basi tutakuwa kama Sweden. Ikiwa huo ndio mwelekeo, we have capacity. Tunaweza kwenda back kuuliza Kenya kwamba ikiwa sasa hawa wanajitenga na mlima yao, ama huyu anataka kutenga mlima, mlima isiguswe, basi na sisi pia tunataka hivi. But is that what we want? It's not yet ripe. We are not in DRC. The DRC issue is legitimate, na mimi naunga mkono General Nangaa, manake najua what they have been standing for for a very long time with the human rights abuse and atrocities. Lakini hapa hatujafika hapo. Kwa hivyo mambo ya watu fulani kutenga mahali fulani, kwamba sasa Wajackoyah akitaka kwenda mlima lazima apitie kwa Gachagua apige vuvulela. It's not going to be possible. But if he wants to come up with some kind of hegemony ya kuonyesha kwamba yeye namna hivyo wakipigana na Ruto, mimi nafurahia. Ikiwa ni vita yake na Ruto wenyewe vile walikutana, wapigane hivyo, wapangane, hiyo ni sawa sawa. Because equally I don't like Ruto as a president because of what he's doing, abductions. Akienda mahali vile alienda Isiolo juzi, watoto wanamwambia, and you know the right to picketing is associated with our constitution. It's a fundamental issue. Na ni watoto. Saa hizi tunasikia 200, 300 wamepotea. Why? How? All these people are the same. Hamna mtu mzuri hapa.
Umeyataja mataifa kadhaa yaje kwa ajili ama yawazuie wale viongozi kutokwenda katika mataifa yao. Pengine atasaidia vipi katika kukabiliana na hii hali?
Well, Trump alipochukua madaraka juzi, alifukuza waizi wote. Amefukuza wa Nigerians, aka ban banks za hawa, because if you have a lot of money and you're hiding it in Nigeria and you can't account for the source. And nimekubaliana naye. For the first time, najua watu wengi walikuwa wakisema Trump ni wazimu, Wajackoyah ni wazimu, but I like a madman like Trump Because you take action and you actionalize. I'm happy to say what I'm saying and I have no regrets under any circumstances. For how long are we going to live in a banana republic? For how long are we going to live like this, yet we have freedom? For how long are we going to cry, yet we have a system? Ruto would have made a mark, and he still can make it. He can still make it and reverse the clock and do things that will make him to be remembered. Mambo ya watu kushikwa nyara, mambo ya watoto wa watu kutekwa nyara, mambo ya mili kupotea. Unafikiria mimi I feel good when I see parents crying? Kuna haja ya kupeleka mtoto shule sasa? Mtoto anakufa kabla hajalipa deni ya help. Mtoto anakufa kabla hajalete matunda kwa wazazi wake. You cause disharmony, destabilize society so that you become a ruler? No. I will stand on the right side of Kenyans, whether I'm alive or dead. Lakini this has to stop. And also there is now this new trend. Mahali rais yuko, unakuta wengine wako pale who have not been legitimately given permission by voters. Naenda kupanga watu hivi, nafukuza huyu. Who are you? Just because you cause mayhem to elected leaders, like what happened in Mandera, like what happened in Isiolo. Mheshimiwa Ruto, if you don't have advisors, I'm advising you. Reverse that clock. You can still do better. Toa hawa watu mbele yetu. Tunawaona kila siku. Moi had those people before.
Na ulikuwa unazungumzia swala zima la maamuzi ambayo Rais wa Marekani Trump anayafanya, na kuna baadhi ya maamuzi ambayo kidogo yatatuumiza hususan mataifa ya Afrika ambayo tunategemea misaada kutoka kule. Na najua viongozi kadhaa wamesema ni wakati wa Afrika na mataifa ya Afrika kujisimamia, kujitegemea na kujisimamia katika sekta tofauti ikiwa ni elimu ama afya. Lakini ukweli ni kwamba hata taarifa zile ambazo tuliona jana usiku unapata kwamba kuna Wakenya ambao wataathirika pakubwa iwapo misaada ile hususan ya shirika la USAID itatolewa. Kwa hivyo najua unampongeza Trump kwa yale maamuzi ambayo anayafanya, mengine ni mazuri, naona yatachukua mkondo mzuri wa kulifaidisha taifa lake, na Wakenya wale ambao wanategemea misaada mingine kutoka huko itakuwaje?
Bora wacha niweke footnote, msinipigie kura ikiwa mtasikiza yale nitasema saa hizi. Mimi nimependa what Trump has done 100%. Futa kila kitu. Were we born to beg? Ikiwa Burkina Faso tuko na Traore ambaye alichukua serikali juzi na ameconvert the country into an economic hub. Sisi hapa ni kuomba tu. Ndio kwa maana ukienda kila mahali, profesa nipatieko, nipatieko. Hilo jambo la kuomba na mbeho mbeho hilo. If Trump can help the way he has done, so it be. For how long are we going to depend on aid? Kila kitu Amerika itatupatia. Kwani Amerika ni nyanya yetu? Tutawapigia vuvuzela. Sisi ni wajukuu wa shetani. Lazima tujifanyie kazi yetu. Mimi nimechimba makaburi nikakaa mahali niko saizi. Nimesafisha mwili katika Royal Free Hospital. Nimeendesha basi nyekundu kule Uingereza. Nimefanya kazi ya watchman. To stand on my own, to stand on my own financially. Hapa utakuta half of society, and I'm talking of the educated ones. Unaenda university, uende upewe msaada. Trump, you have done a good job and I have no regret of what you have done. Let us go back to ourselves and find out vile tunaweza kujifanyia sisi wenyewe. We have five climate, more than five climates in this country. You need only to move from one climate to another climate. Mungu ametupatia udongo, ametupatia maji, ametupatia maadili, ametupatia a very conducive economic environment. Why are Singaporeans who came here in 1965 to borrow our trademark not having that issue of begging? Why is a country like Guyana, whose GDP is the best in Latin America, in the Caribbean, ambayo walipata mafuta juzi, unakuta hata kuna pesa za kupeana watu, watu wenyewe hawataki. Look at Sweden and Switzerland today. Sisi tuko tu, mtu akichaguliwa anaenda pale na kabila yake na mama yake, baba yake, watoto wake, mabibi zake na mavuvuzela kadhaa, wanakaa pale wanaangalia tribe yao na namna hiyo. This country should be up transformed by us, not wait tupee pesa na America, tupee pesa na Britain.
Ndio nakuta religious leaders wengine wamekuja na hiyo kitu ya kuomba, tutajengewa kanisa. You create laziness in our society, then you reap the harvest. I am so happy. If you feel you'll vote for me, vote. But if you feel like I've said something wrong, fine. But go back and think, what do we do now? We still have room.
Na pengine tukizungumzia swala hilo la misaada, unapata kwamba Wizara ya Afya huwa inatoa taarifa kila siku ya Jumatano kutujuza kuhusiana na hali ya afya nchini. Na wiki iliyopita Jumatano walisema kwamba kufuatia kuondolewa kwa misaada hiyo, basi wanajipanga kuhakikisha kwamba wale wanaoishi na virusi vya HIV wanapata zile dawa na vifaa ambavyo wanahitaji, wale watoto wa TB wanapata zile dawa na chanjo ambazo wanahitaji. Yaani kuna vitu muhimu ambavyo tulikuwa tunategemea kutoka Marekani, na Wizara ya Afya imesema kwamba wamepanga mipango ya kuhakikisha kwamba watakuwa wanajifanyia wenyewe. Kwa maoni yako, unahisi kwamba tutafanikiwa, tutaweza?
I think that is the right trend. Ikiwa the ministry imekuja hapo na blueprint ya aina hiyo, naunga mkono 100%. Ile kitu sitaki kusikia ni tegemeo za nchi zingine. In fact, ndio kwa maana nimeshukuru sana Burkina Faso na huyu rafiki yangu huyu the new president of Bukavu, pale wenye wamechukua pale, utaona within one year utaona how that country will be transformed into an economic hub in the world. Ya wale waasi ambao wamechukua nchi. It's common sense. Unakuta mtu hapa anaenda bunge, kazi yake ni nini? Mimi ningetaka hii nchi, ikiwa Mungu atatusaidia siku ingine, tukae hata bila bunge.
Na naona muda hauko nasi, kwa hivyo hatuna budi ila kuanza kufunganya. Kwa hivyo pengine unaweza zungumza vipi na vijana ambao huenda wakawa idadi kubwa watakaojitokeza kupiga kura msimu huu wa uchaguzi unaokuja, unaweza kuwapatia wito gani?
Mimi nataka kuombea nchi hii hiyo na watu akili timamu. Labda yangu sio timamu, hiyo ni mambo ya Mungu. Lakini ningependa kuwaelezea vijana kwamba you have hope. The future is still very bright. You have a right to choose whichever political party that you desire. You have a right to choose leaders of your destiny. But to those who want to join me, it's still not too late. Mnaweza kujiunga na mi by dialing *509#. Kujeni tukae pamoja vijana, tujenge nchi yetu. Manake sasa hata mimi nikiwa mzee, akili yangu sio mzee. That's why I'm in school and I'm challenging you also. At what can you do at my age to do the 16th degree, like I've just finished my second PhD. So if you feel that my brain can help, join me and let's build this nation. Thank you very much.
Na pengine unajua mara nyingi wakati wa uchaguzi ukiwadia unapata ndio tumetoa wito watu wajitokeze wapige kura, lakini wale wanaojitokeza ni kidogo sana vile tunavyotarajia ikilinganishwa na ile orodha ya waliojisajili kama wapiga kura. Pengine wito kwa wale ambao huwa hawajitokeze kabisa kupiga kura.
Mimi ningependa vijana wote hapa nchini na outside wajiandikishe, wachukue kura. Na pia ningependa kuambia hii serikali ya kwamba ningependa kukosoa serikali iliyokuwako. Wakati ya registration ya members of the diaspora waliweka vikwazo sana. For example, in the United States, only 100 people were able to be registered out of 96,000 Kenyans living in the US. Now, why am I saying this? Walikuja wakasema kwamba ukitaka kuregister lazima uende Washington DC ama Los Angeles kwa consulate. Na utakuta kwamba Amerika ni kubwa sana. Kutoka mahali kama Tennessee kwenda Washington DC itakuchukua safari mrefu, na Wakenya wengi hawana vitambulisho vya Marekani. Kwa hivyo let them make it easier, waweke kila kitu online. I don't know why the system here is afraid of making their own people to register. Nilikuwa Roots Party ilikuwa imesema kwamba ukifika 18 ama 16, wakati unaenda kuchukua driver's license ama unachukuliwa katika chuo kikuu, unataka kujiunga na chuo kikuu, wakati huo ndio mzuri usajili kama mpigaji kura ili tuwe na hiyo data.
Tukifunga. Naam.
Lakini hapa kuna uhuni mingi sana. In fact, Gen Zs may not even be allowed to register as voters, but should they register, tutaona mabadiliko mengi sana nchi hii.
Naam. Asante sana mtazamaji, huyu alikuwa Profesa George Wajackoyah ambaye ni kinara wa chama cha Roots. Mimi ni Busara Nama na asante kwa kuwa nasi. Kwa heri.
Thank you.